Bwana, tumeona kwamba mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wamekuwa wakitambiana sana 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 mitandaoni na hata mitaani juu ya mabeki wao wakati waliosajiliwa msimu huu, Yannick Bangala pamoja na Henock Inonga aka Varane, kuwa washambuliaji wa timu pinzani kazi wanayo, huku nyota waliocheza nao wakiwachambua na kudai kuwa mabeki hao ni majembe. Yanga ilimsajili Bangala anayechezea timu ya taifa ya DR Congo, wakati Simba ilimvuta Varane baada ya kuwazidi akili watani wao waliokuwa wakimpigia hesabu na tayari ameshaanza kuonyesha kazi vikosini. Bangala akicheza siku ya kilele cha Wiki ya Mwananchi na Varane akiwa na chama lake huko Arusha. Ujio wa mabeki hao wakati imewapa ujiko wanachama na mashabiki wa pande zote mbili wakitamba kuwa wana majembe ya balaa. Lakini kiungo wa Yanga Mukoko Tonombe na nyota wa zamani wa Jangwani Papy Kabamba Tshishimbi wamewachambua na kudai mabeki hao ni zaidi ya balaa. Mukoko alisema Varane katika aina yake ya uchezaji ni mzuri kwenye matumizi ya nguvu na kama atakutana na washambuliaji wa namna hiyo wala hawatampa wakati mgumu kwenye kuwazuia. Alisema beki huyo anayeweza kutumia akili kama akikutana na aina ya washambuliaji wenye vitu vingi anaweza kushindana nao, ingawa ana madhaifu yake ambayo atatumia kuwaambia wenzake ili watakapokutana nao waweze kuwa kabili. Kiujumla, Baka ama Varane ni mchezaji mzuri, ndio maana hata katika timu ya taifa ya DR Congo kwa wachezaji wa ndani amekuwa akiitwa na kucheza, alisema Mukoko. Na kuongeza naye Tshishimbi alisema wachezaji hao wawili Bangala anaye ndio mchezaji mzuri zaidi kwake, kwani anaweza kucheza nafasi zote uwanjani kutokana na majukumu ambayo atapatiwa. Tshishimbi alisema usajili wa Bangala unaweza kucheza nafasi ya kiungo mkabaji ambayo muda huu Mukoko ndio amekuwa akiitumikia zaidi, na huenda akawa ana hofu ya kupoteza nafasi kwani anafahamu ubora wake. Katika misimu miwili iliyopita Yanga imefanya usajili ila huu wa Bangala ni moja ya uliokuwa bora na napenda kuambia atakuja kuwasaidia kutokana na ubora wake, alisema Papy Kabamba Tshishimbi ambaye pia alishawahi kuchezea klabu hiyo ya Yanga. Nikukumbushe tu kwamba siku ya leo Jumapili Yanga itakuwa na kazi moja tu, nayo ni kuhakikisha inaibuka na ushindi wa namna wa maana katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya River United ya Nigeria utakaochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo wa leo, Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wa marudiano na timu hiyo Septemba 19 mwaka huu nchini Nigeria, ambapo siku hiyo basi itakuwa pia ni kilele cha Simba Day. Sasa kuelekea mchezo wa leo, wachezaji wa Yanga wametamba kuwa kazi wataimaliza ama wataimalizia uwanjani kwa Mkapa ili wakienda Nigeria iwe rahisi kwao kutinga hatua inayofuata, huku malengo makubwa ni kufika hadi hatua ya makundi. Yanga itawakosa wachezaji wake watatu wapya ambao ni Juma Shaban, Fiston Mayele na Khalid Aucho ambao vibali vyao vimekuwa na shida, hivyo hawaruhusiwi kucheza. Licha ya Yanga kuwakosa nyota hao, lakini bado uongozi wa klabu hiyo umetamba kuwa wana kikosi bora na kipana ambacho kinatosha kuwapa ushindi kuelekea mchezo huo. Msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, ambaye amekuja na msemo wa hamasa kuwa mabingwa tumerejea, alisema licha ya kuwakosa Aucho, Juma na Fiston, Lakini wana imani na kikosi chao kwani kinaweza kupata matokeo katika mchezo huo. Tuna imani licha ya kuwakosa wachezaji hao watatu ambao ni muhimu, lakini bado wachezaji ambao watasalia wataweza kuipa ushindi Yanga katika mchezo wetu. Hivyo wana Yanga msiwe na presha kwani kila kitu kitakuwa sawa. Hayo aliyesema Haji Sunday Manara. Na kiungo wa Yanga Faisal Salum alisema malengo yetu ni kufika mbali, tunahitaji ushindi na tumejipanga kuhakikisha tunapambania hilo ili tuwe ndani ya malengo yetu. Kikosi kitakachokuwa kocha mkuu wa Yanga Nabi siku ya leo Jumapili, baada ya kuwakosa mastaa wake hao watatu, huenda upande wa beki wa kulia pengo la Juma likazibwa na Kibwana Shomari ambaye ndiye anayecheza vizuri msimu huu ama aliyecheza vizuri kwa msimu huu. Kwa upande wa Aucho huenda nafasi yake itachukuliwa na Zawadi Mauya ambaye katika mchezo dhidi ya Zanaco alicheza katika eneo la kiungo mkabaji. Yannick Bangala ambaye ndio tunamzungumzia hapa, Litombo ambaye ni kiraka cha kazi huenda akapangwa katika eneo la beki wa kushoto kutokana na nafasi hiyo kupwaya, kitendo ambacho kilimlazimu kocha Nabi kumtumia Kibwana Shomari ambaye atarudi rasmi katika nafasi yake ya beki wa kulia. Kwa upande wa ushambuliaji, kukosekana kwa Fiston Mayele watapangwa Heritier Makambo sambamba na Yakubu Sogne. Kikosi kamili kitakuwa hivi: Diarra Di Jugui, Kibwana Shomari, Yannick Bangala, Litombo, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Mukoko Tonombe, Faisal Salum, Jesus Moloko, Yakubu Sogne na Heritier Makambo. Kumradhi. Kauli ya Nabi akizungumza na Sport Extra, kocha Nabi alisema tunatarajia mchezo mgumu dhidi ya Rivers United, lakini tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani ili kufikia malengo yetu ya kufika mbali katika michuano hii. Ukiachana na malengo ya klabu kwa ujumla, lakini binafsi ninahitaji kuona klabu hii ikifika angalau hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa na si chini ya hapo. Basi tuseme kwa upande wa wawakilishi hao, ni wawakilishi wanapeperusha bendera yetu Tanzania. Tumepata kushuhudia Biashara United wameanza kutupeperushia vizuri zaidi kwa kuweza kushinda goli 1-0. Kwa upande wa Azam pia wamepeperusha vizuri zaidi kwa kuweza kumchapa mtu takribani goli 3-1. Tunaombea pia KMKM, mchezo ambao unaendelea hivi sasa waweze kututoa kimasomaso, lakini mara baada ya hapo tusubiri huko mbeleni kidogo kushuhudia mabingwa wa nchi na wenyewe wakiweza kuiwakilisha Tanzania ambapo wamejitahidi kupeleka timu 4 ikiwemo wao. Bana, endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi. Usisahau tu kubonyeza kitufe cha kusubscribe.